Ulacho.
Naitwa Mama Terry na kukaribisha katika kipindi cha UlivyoKwaUlacho. Na leo hii tutazungumzia utulivu katika kula chakula chetu. Tunafahamu kabisa kwamba mwili unahitaji kuishi. Na katika kuishi mwili huu una sheria zinazoongoza uishi kwa vipi. Kikubwa kabisa katika mwili huu kuweza kuishi ni chakula. Chakula inachukua sehemu kubwa sana, maanake ndio nishati ya kuendesha mwili huu. Lakini zipo sheria. Chakula ni chakula tu. Chakula hiki kinaliwa kwa vipi? Chakula hiki kinaliwa kibichi, kinaliwa kiwa kimepikwa, kinaliwa kwa namna gani chakula hiki? Kiwe kibichi, kiwe kimepikwa, ulaji wa chakula lazima uwe katika hali ya utulivu na amani. Hebu tufanye kwa mfano, hawa watu ambao wako katika vita, unaweza kusema kwamba, na vita imefika katika miji yao, vijiji vyao, unaweza kusema kwamba wanakula kwa utulivu ama wanakula katika hali ya hofu, katika hali ya kuogopa na haraka haraka waweze kuweka nishati iendeshe miili yao. Ili lishe iweze kuwa na faida katika mwili, inabidi kuwe na maandalizi ya kuweza kupokea lishe ile. Na mtu unapokuwa unasikia njaa, unataka kula, kuna viashiria katika mwili wako vya kukuambia kwamba chakula tayari kinahitajika katika mwili. Chakula kile kinapokuwa kiko tayari, cha kwanza unasikia harufu ya chakula, pua inanusa. Baada ya pua kunusa, mdomo unaanza kuwa na mate, kwa sababu chini ya ulimi na nyuma ya mashavu ya uso wa mwanadamu kuna vifuko vya mate. Kwa lugha ya kigeni tunasema salivary glands. Sasa vile vifuko vinaanza kutoa mate, kuashiria kwamba chakula kinakuja. Na tumbo vile vile linaweza likawa labda linanguruma kidogo, lakini linaponguruma tumbo hili, ama unavyoanza kulisikia tumboni, kwa kweli chakula kinakuja, basi vinaanza kutolewa vimeng'enyo vya aina mbalimbali tayari kusaga na chakula hicho ambacho tunakitarajia kinakuja. Saa ya kula ni saa takatifu. Ni saa ambayo mwanadamu unakuwa na shukrani kwa muumba wako kwamba amekuwezesha kuweza kuweka chakula hicho mezani kwako. Haijalishi hata kama unakula kwenye jamvi, lakini umeweza kula, kwa sababu kuna wengine hawapati zaidi ya mlo mmoja kwa siku ama hawapati kabisa. Kwa hiyo hali ya utulivu na amani inafanya chakula chako uweze kukila vizuri na kiweze kupokelewa mwilini kwa vizuri zaidi. Chakula hiki kinapokuwa mdomoni, haya mate yanayotoka kwenye vifuko vya mate yanaanza kusaga aina ya wanga, yanaanza kusaga wanga wako. Kwa hiyo cha kwanza, hali ile ya utulivu, chakula umekipokea kiko mdomoni, unakitafuna, kinachanganyika na mate, kinaanza kusagwa, wanga ule unaanza kusagwa. Chakula hiki kinaingia tumboni, kinakuta asidi kali sana ambayo tunaita hydrochloric acid. Hii hydrochloric acid ni kwa ajili ya kuchanganya chakula. Kinachanganywa vizuri, na vile vile asidi hii inaua bakteria wa aina mbalimbali. Halafu kikiwa tumboni, kuna vimeng'enyo ambavyo vinatoka tumboni kwenye kuta za utumbo, na vile vile vinatoka kwenye utumbo mdogo, na vingine vinatoka kwenye kifuko cha nyongo, na vingine zinatoka kwenye kongosho, kama vile insulin inatoka kwenye kongosho tayari kuja kusaga sukari na kurekebisha hali ya sukari katika mwili wako. Kwa hiyo vimeng'enyo hivi vinasaidia kuweza kusaga chakula chako, na chakula kikishasagwa vizuri kinachukuliwa virutubisho vichache ambavyo mwili una akili ya kujua nahitaji nini, na kila kirutubisho kinakwenda kwa viwango. Kwenye ukuta wa utumbo mdogo ambapo mchujo ndio unafanyika, sehemu ya kwanza ya utumbo mdogo duodenum na sehemu ya pili ya utumbo mdogo jejunum, Ni sehemu ambayo mchujo unafanyika sana kuchukua virutubisho. Pembeni ya zile kuta kuna vishipa vidogo vidogo sana vya damu ambavyo vinaitwa villi kwa jina la kigeni. Sehemu ya tatu ndio ileum. Chakula kinakuwa kimeshachukuliwa sana, kilichobakia kinaingia kwenye utumbo mpana koloni, kikiwa kinasubiria kutoka nje ya mwili kama haja kubwa ama kinyesi. Sasa haya yanaweza kutendeka tu kama utakuwa umekula katika hali ya utulivu, utulivu na amani. Unakula chakula, na ndio maana watu wengi wanapokuwa wanataka kula chakula wanasali. Wanasali kwa kushukuru kwamba nimepata chakula hiki na nishati hii ninayoweka sasa itaenda kunisaidia kurutubisha mwili wangu. Lakini vile vile sheria nyingine ya kula hiki chakula pamoja na huo utulivu na amani ni ule mkao unaokaa. Ni vizuri sana unapokula chakula chako uwe umekaa kitako, labda kama ni mgonjwa sana kitandani, na hiyo utakuja kuzungumzia siku nyingine, mgonjwa awe ale chakula gani ama alishwe nini ama asile, ale ama asile, nini kitamsaidia akiwa anaumwa kama anaumwa sana. Hiyo ni somo lingine la siku nyingine. Lakini wewe ambaye uko mzima, una afya yako, kaa kitako na usipindishe mgongo, ili chakula chako kiweze kuteremka vizuri, kiingie tumboni, kikifuata ile ile utulivu na amani, kiende vizuri chakula hiki. Si vizuri ukiwa unakula chakula uwe umejiegemeza sehemu. Wengine hata wanaweza kuwa wamekaa kwenye kochi alafu wamejilaza huku anakula chakula. Na hata wale ambao wanakula chakula wakiwa wamekaa chini, labda wanakula kwenye sinia, sinia lile liwe karibu na ulipokaa, sio ujipinde kupeleka mkono, unapeleka mkono sinia liko mbali, basi unakuwa umejipinda. Hutakiwi kujipinda. Inatakiwa unakula ukiwa umekaa katika hali ya kukaa kitako, chakula kinateremka vizuri, tumbo linapokea chakula kile tayari kukifanyia kazi. Maanake tumbo ni mashine, pamoja na kwamba ni mashine ambayo hatuisikii ikinguruma, lakini ni mashine inayosaga, inakoboa, inachuja, inachukua. Tumbo hilo. Ukiwa katika mtiririko ambao pana utulivu, pana amani ya kutosha, shukrani ya kupata riziki hiyo ya chakula, na vile vile umekaa kitako unakipokea vizuri, hukujikunja kunja, hukujipinda. Vile vile sheria nyingine ni kwamba unapokula chakula usile ukiwa katika hali ya hasira ama hali ya uchungu mkubwa. Hapana, chakula hakitaweza kwenda katika mtiririko mzuri na kuweza kukufaidisha kupata zile faida ambazo ungeweza kuzipata. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu unapokuwa na hasira, hasira kali, hata mapigo yako ya moyo yanabadilika. Kuna mambo yanayoendelea katika mwili wako unapokuwa na hasira. Moyo unafahamu, kwa sababu mwili una akili na ndio maana unaweza kuishi. Mwili hautaki kufa, mwili unapigania sana uweze kuishi. Sasa moyo unabadilisha mapigo, yanakwenda haraka haraka, mishipa ya damu inapanuka, damu inapita kwa kasi kutokana na jinsi moyo unavyoisukuma damu ile kwa haraka. Sasa hiyo haitakiwi unapokuwa umekula, kwa sababu unapokula chakula nguvu kubwa inapelekwa tumboni kwenda kusaga chakula kile. Haitakiwi tena nguvu hiyo ipelekwe kwenye moyo, ubadilishe mapigo, damu iende kwa kasi. Hapana. Na unapokuwa na uchungu mkubwa sana ama ukawa na hofu, mara nyingi uchungu huambatana na hofu, basi mwili pia vile vile una namna ya kuweza kuhimili uchungu huo na hofu hiyo. Utakuta kwamba uchungu ukiwa mkubwa ama hofu, kuna tindikali inayotolewa na mwili tunaita adrenaline, ambayo inaingia kwenye tumbo lako. Lakini adrenaline hii inakuwa na hali ya aidha pigana ama kimbia, fight or flight syndrome. Kwa hiyo hii sasa haiwezi kawa inatokea pakiwa na utulivu na huku unakula chakula. Mathalani unakula chakula chako, halafu ghafla unasikia bomu limepasuka. Mimi naamini yale mabomu yalivyokuwa yametumbuka kule, yalivyokuwa yamepasuka kule Mbagala ama Gongo la Mboto, watu kama walikuwa wanakula hawakuwa na utulivu na amani. Kwanza walikimbia.
Kwa hiyo unaposikia kama vile unakuwa na hofu, sasa ile hofu inatoa ile amani iliyokuwepo, kwa sababu vile vimeng'enyo ambavyo vilikuwa vimetolewa kwa ajili ya kusaga chakula vinaongezewa vingine vya kuweza kuweka mwili katika hali sawa. Mwili unataka kujirekebisha kuwa katika hali sawa. Sasa hakuna amani. Kwa hiyo inatakiwa usile ukiwa na uchungu sana ama ukiwa una hofu sana. Na ndio maana si vizuri kukawa na ugomvi wakati wa kula chakula, ama mtoto akapigwa. Wazazi wengine wanawapiga watoto, na anapigwa mtoto alafu anaambiwa kula chakula. Haiwezekani. Bado mtoto huyu ana ile hofu na pengine hata ana hasira. Sasa unampa chakula, chakula kile hakiwezi kusagwa kama inavyotakikana. Ama watoto wamelala usiku, mtoto ameshalala, alafu chakula kilichelewa, watoto wamelala, wanaamshwa. Mwili ulikuwa katika hali ya kupumzika, hata mapigo ya moyo yanakwenda chini, mwili unapumzika, alafu anaamshwa ghafla. Wakati mwingine anaamshwa hata kwa makofi, njoo ule chakula, njoo ule chakula. Anakuja anakula chakula kwa hali gani? Mtoto anakuwa kwenye sahani ama sinia huku anasinzia. Unategemea chakula hiki kile kitasagwa kweli vizuri, mwili utachukua vizuri? Sasa hasara za chakula kutokusagwa vizuri ni kwamba hakiwezi kuchujwa vizuri. Ina maana kuna viinilishe ambavyo havitachukuliwa kama ilivyokuwa inatakikana. Kwa hiyo faida kamili inakuwa hakuna, kwa sababu kwanza kitafunwe vizuri, halafu kisagwe vizuri, ndio viinilishe vichukuliwe vizuri. Sasa hali hii ikiwa haikufanyika inavyotakikana, basi chakula hiki ni kama kwa kweli umekipoteza, kwa sababu hakikutoa yale matarajio yaliyokuwa yanatarajiwa kutokana na chakula kile. Tusiamini kwamba watoto wetu tunaweza tukawafanya tunavyopenda, tukawafanyia tunavyopenda sisi. Tunaona kama ni jambo zuri mtoto ale chakula, lakini tuweke mazingira chakula hiki kiweze kuwafaa watoto wetu. Mtoto anapopigwa, mtoto anapotiwa uchungu ama hofu akapewa chakula, ama hata wewe mwenyewe ukawa na uchungu mkubwa ama ukawa na hofu kubwa, acha kula. Tulia. Utakapokuwa umetulia katika utulivu, ndio kula chakula chako, ndicho kiweze kukupa faida. Ni muhimu sana kula chakula chako ukiwa katika hali ya furaha na hali ya shukurani. Ukiona kwamba una uchungu ama una hasira, umeudhiwa, pengine umesimangwa, airisha kwanza chakula kile. Baadaye utakapokuwa umetulia, kula chakula chako. Au labda pana ugomvi, tayari wewe umeshabadilika, ile hali ya kwanza ya furaha tena imetoka kutokana na ugomvi ule, airisha kula chakula chako. Kula chakula kile ukiwa tayari hasira zile ama uchungu vimetulia, halafu chakula kiweze kukupa faida, kiweze kufaidia mwili wako. Mpaka wiki ijayo katika kipindi chetu kingine, panapo majaliwa. Ni mimi wako Mama Terry nikisema bye.
UlivyoKwaUlacho.